Angalia Gamondi kiuhalisia amefanya kazi nzuri sana, lakini mechi mbili zimepelekea haya. Mashabiki wa Simba wamefurahi sana, wengi wao Gamondi kuondoka. Niambie ndugu yangu, wewe kwako unalionaje hili? Huoni kama Yanga wameingia kwenye pressure nyingine kubwa?
Hamna, kubadilisha kocha ni kitu cha kawaida kwa sababu naamini wapo makocha ambao walichukua kombe kwenye timu zao. Kwa mfano, Chelsea hajawahi kupata kombe lolote la UEFA, amekuja kupata yule nani yule Di Matteo, mwisho wa siku na Abramovich akamwambia bwana umechukua kombe lakini kuna kitu mimi nakihitaji kwako sitakipata, akamtimua. Mourinho amewapa Chelsea makombe mawili, ameona bwana hapo alipofikia njia ya mafanikio tayari umeshaipata, nadhani wewe ondoka, aje mtu mwingine mwenye kiu ya mafanikio. Kwa hiyo kufukuza kocha kwa timu yoyote ambayo ina malengo ni kitu cha kawaida. Ila akikuta timu ambayo haijui wapi inaenda, inaweza kajiona imefika. Ndio kama vile si Yanga tumefukuza kocha, tumeleta kocha mwingine. Aliondoka kocha hapa, amekuja na mechi tatu tuna zote kashinda kocha Yanga, lakini akaambia bwana wewe kwa jinsi unavyocheza hivi hauwezi kutufikisha nchi ya.
Alikuwa ni nani? ML? Alikuwa ni Luke ML?
Krmpotić.
Zlatko Krmpotić. Zlatko Krmpotić alishinda, lakini wakasema bwana Baba John bye bye.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi sitaki kuamini kwamba Gamondi kafukuzwa kwa sababu hizi mechi mbili, kwa sababu hata mwaka jana Yanga
Sasa sababu ni nini sasa ndugu yangu?
Kuna mambo nje ya uwanja, kwa sababu Yanga kafungwa mechi mbili kwenye ligi.
Hamna bwana wewe. Bwana, hivi inawezekana kweli eti mechi mbili hizi sio sababu kweli?
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.